Akaanguka chini, ndio akamalizia kukata shingo kama mbuzi kabisa, na koromeo lilionekana kabisa. Pale pale akapiga magoti akanywa damu mara tatu. Nilivyoelezwa, kuna vijana wangu walikuwa walimuona.
Na ripoti hapa katika kijiji cha Nkundo kwenye kata ya Machame Mashariki wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Humphrey anatuhumiwa kumuua mjomba wake ambaye anafahamika kwa jina la Godson katika eneo hili, ambapo inaelezwa chanzo chake ni baada ya kijana huyo kuona mjomba wake akiwa anawalipa watu ambao walikuwa wamefanya kazi, na siku iliyofuata kijana huyo aliweza kufika nyumbani kwake na kutaka kumpa hizo fedha huku akiwa na panga, na alipokataa kijana huyo aliamua kuchukua panga na kuanza kumkata sehemu mbalimbali za mwili wake na kisha kunywa damu yake. Inaelezwa kwamba baada ya kijana huyo kumuua mjomba wake, wananchi wenye hasira kali waliweza kumshambulia kijana huyo na kuweza kumuua. Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com imezungumza na viongozi wa eneo hili kuweza kutueleza jinsi ambavyo walivyolifahamu tukio hilo.
Mi kwa jina naitwa Twalibu Ndemfo Malia. Nilipigiwa simu saa 3:30 ya asubuhi siku hiyo ya tukio. Baada ya kupigiwa simu nikatoka hapa nyumbani kwa mguu, manake kutoka hapa nyumbani mpaka kwenye tukio kilomita 1 hivi na nusu. Nilipofika pale nikakuta wananchi washamshika, alikuwa ametoroka, wakamkimbiza mpaka huku chini. Walipomshika wakamrudisha pale kwenye yule marehemu. Mimi nikakuta washamfunga kamba kwenye kamti pale. Nilipokuta amefika pale, mimi nilikuwa nishapiga simu polisi, nao wakaniambia wanakuja waje njia gani. Nikateremka kwenda kuwapokea, kuna zahanati hapa chini. Ndio nikapandisha nao, tukakuta na yule wananchi washamaliza kazi yote, wamemuua na yule. Ndio na hata picha ninazo hapa. Chanzo, huyu kijana kuna tukio amefanya miaka 5 iliyopita hapa. Alivunja duka akatoroka. Ndio tulimuona juzi hapa, hana hata wiki 3. Mjomba wake akampokea aliposhukia huko babu yake kule kwao, nyumba sio hawajaruka hapo, ni ambao. Ikawa mjomba wake amemuita akakae naye huko, maanake huyu mjomba wake aliyemuua ndiye amemsomesha tangu wazazi wao walipokufa. Wazazi wao walikufa wakiwa wadogo. Kwa hiyo mjomba wake akaona huruma akamuita kule. Kumuita kule, amekaa pale amefanya matukio. Walienda kuvuna maharage shambani Mkufi. Wakiwa shambani wakamuibia tena yule waliompeleka kule shambani shilingi 25,000. 25 kitu namna hii. Akaishia Arusha. Akalala siku moja, siku ya pili akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akakuta mjomba wake jioni anamlipa mtu aliyemwajiri kwa kibarua. Mjomba wake akatoa pochi akaona zile noti kule. Mjomba wake akamaliza kumlipa yule, akarudisha pochi yake akaendelea na shughuli zake. Ndio asubuhi akamraukia mapema. Niliambiwa ni asubuhi mapema tu saa 12 hivi. Amenoa akiwa na panga lake, amenoa vizuri, akaenda kwa huyo mjomba wake kumgongea. Kumgongea mjomba wake alipofungua mlango ni kuuliza ile pochi ya jana, nipe ile pochi ya jana. Akamwambia pochi yako yangu. Nilivyoelezwa, akaanza kumshambulia pale mjomba wake, akatoroka kukimbia shambani. Kukimbia shambani akaenda akamtegea, akaanguka chini, ndio akamalizia kukata shingo kama mbuzi kabisa, na koromeo lilionekana kabisa. Pale pale akapiga magoti akanywa damu mara tatu. Nilivyoelezwa, kuna vijana wangu walikuwa walimuona. Ndio kumaliza hivyo akaacha ile panga pale na kuanza kukimbia kwa huku chini. Kukimbia ndio watu wakamfuata sasa, ndio wakamshika kumpeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji, akakuta ametoka. Ndio akanipigia simu mimi nikapandisha. Aliyenipigia simu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa hapa katika kijiji changu, maana yake anaishi jirani huko. Ndio nilipofika nikamkuta jamaa hapo amefungwa, nikaenda nikaangalia mahali alipochinjiwa huyo mjomba.
Ikawa watu washamleta hapa barabarani, walitaka kumpeleka hospitali lakini akakata roho pale, wakamweka pale hapo barabarani kwa mzee mmoja anaitwa Sinda, hapo alipomuulia. Na huyo mwenzake akawa amemfunga kwenye mti, ameweka shingo hivi tu. Basi mimi nikaona hapana, maanake saa hiyo polisi ilikuwa haijaja, ndio nikashuka chini kwenda kupokea polisi. Ndio nikaleta polisi kwenye tukio, wakafanya kazi yao, ndio wakawachukua marehemu wawili hapo na kuwapeleka hospitali Nkwarungo. Na niliomba mimi awapeleke hospitali ya karibu Nkwarungo, maanake kifamilia ni hali duni. Ashavunja duka hapa lile la Rose ambayo ni familia hiyo hiyo, alafu akaishia kabisa miaka 5 sasa imepita, ndio amerudi tena hapa.
Alikuwa anafanya kazi gani Dar es Salaam?
Kwa uchunguzi zaidi nimeambiwa alikuwa anakaa Gongo la Moto. Na amefanya vituko huko, na niliambiwa amekuja kwa mguu, maanake alikuwa na kaptura moja tu, kwa matukio ambayo ashayafanya huko.
Kwa majina anaitwa Joseph Agostino Shaw. Mimi ni balozi wa shina katika eneo hilo. Kwa kweli tukio lililotokea ni la kusikitisha sana. Kwa kweli mtoto kumchinja mjomba wake imekuwa ni maajabu ambayo hajawahi kuonekana. Na kwa kweli tukio lilivyotokea, mimi nilikuwa sipo, lakini baada ya kuja nilikuta tu marehemu ameshachinjwa na mjomba wake huyo kakamatwa, kafungwa chini ya mti hapo. Basi ikawa tu ilivyotokea ndio hivyo. Kwa kweli tunasikitika sana kupoteza marehemu wawili kwa wakati mmoja. Kilicho nishangaza mimi kwanza, huyu kijana amelelewa na huyo mjomba wake tangu akiwa mdogo na ni mtoto wa dadake. Kwa kweli mtu aliyekulea amekusomesha, alafu leo hii uje kumchinja kama mbuzi, nashangaza, nilishangaza kwa kweli. Nishangaza sana.
Kwa hiyo mlizika kwa wiki moja wote.
Tulizika kwa wiki moja wote. Tulimzika huyu marehemu Godson siku ya Jumatano, na huyu mwingine tukamzika siku ya Alhamisi, huyu mtoto wa dada yake ambaye anaitwa Humphrey.
Kama hapo sijakosea, yani labda huyu alivyomuua na wengine wakamuua, wananchi wakamuua yule, elezea hapo.
Ni wananchi, yani kwamba baada ya huyu Humphrey kumchinja mjomba wake na wale majirani wa karibu kumuona kwamba kuna kijana ashafanya tendo, maana huyo Godson alianza kupiga kelele. Kwa wale ambao walikuwa karibu pale, alivyoanza kupiga kelele, jamani njoo nisaidieni, mtoto ananiua. Kidogo wale majirani wakatoka, wakaanza kushangaa nini hivi, kumbe yule kijana alikuwa na panga lake ashalinoa tangu muda mrefu. Sasa yule mke wa marehemu alivyokuwa anahadisia, anadai kwamba yule kijana alikuwa anasema ana hamu ya kunywa damu au nyama. Sasa hatukujua kwamba alikuwa na hiyo sababu kutoka mwanzoni au ni kisa ambacho kilikuwa ndani. Lakini kwamba baada ya hilo tukio kutokea kumchinja mjomba wake, yule kijana alikimbia. Alipokimbia na yule mjomba akatoka nje kukimbia, maana sasa hiyo alikuwa hajamchinja shingo. Kumbe akatoka anamkimbiza yule mjomba alipopiga nani kelele, anamkimbiza nani kwenye mikahawa, maana kulikuwa na mikahawa. Sasa akaenda akamkimbiza tena kwa nyuma, akamwangusha chini, akamchinja. Kumbe wale majirani walikuwa karibu pale, walikuwa wanasikia ukunga na kuyaona yale. Basi ndio wale yani majirani wakaanza kukimbiza yule kijana. Yule kijana akaacha ile panga pale, akakimbia na korongoni. Kule korongoni sasa ndio wananchi wakamkimbiza huyo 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 huyo, mara wakamkamata, wakakuta yule kijana kweli kachinja mjomba wake, na yule marehemu yule Godson akawa wale majirani waliobakia pale karibu akakuta wataka kumsaidia ili wampeleke hospitalini, basi akakata roho pale. Na yule kijana yule Humphrey baada ya kufanya ile tukio Basi wananchi wenye hasira wakaenda wakamleta, wakamkamata, wakamleta sehemu ya tukio ambalo alifanya. Sasa kwa hiyo yule kijana wakamleta wale majirani wa karibu wale waliokuwa kwenye tukio wakamleta pale. Basi ndio wananchi wenye hasira kali wakaona huyu bwana aliyeua na matukio aliyofanya, kwa kweli huyu atakuja kutuua tena huko kijijini. Kwa hiyo basi wananchi wenye hasira kali wakawa walikuwa zaidi ya watu 500 pale. Kila mmoja anakuja na jiwe anampiga, mwingine na fimbo. Basi ikawa kifo chake kimetokea kwa pale kwa kweli.
Sawa.
Asante, mimi naitwa Donald Show, ni baba yake mdogo na huyu kijana. Na huyu kijana siku hiyo alishinda hapo nyumbani, siku ya Ijumaa. Ndo akaondoka akachukua tupa pale, nikamwambia alale akakataa. Ndo akachukua tupa akapanda. Ndo siku ya Jumamosi kaambia amefanya tukio huko juu nikiwa shambani.
Labda kijana ana miaka mingapi?
Huyu kijana amezaliwa 93. Ni kinoleo cha panga. Ni zile hela kuona tu, kwa sababu siku zote alikuwa anakaa hapo nyumbani. Siku hiyo ya Jumatano akaenda kuuza mti hapo. Ndo siku hiyo akaondoka kwangu akapanda kule juu, ndo akarudi Ijumaa. Ijumaa ndo akakaa hapo nyumbani akanipasulia kuni, akachukua kinoleo, ndo akapanda. Akaniambia atarudi Jumamosi asubuhi ili aje nifanye nini? Anipasulie kuni na kunikatia majani. Sasa nikiwa shambani ndo nasikia amepiga tukio.
Labda ni tabia yake au amewahi kufanya jambo la kutisha kama lolote tofauti na hilo?
Hakuna hajawahi kufanya tukio kama hilo. Na kwa sababu alikuwa ametokea Dar es Salaam, hakuwa anaishi hapa. Hapa alikuja tu kama ndani ya wiki tatu hivi. Ile ilikuwa sio akili yake, kwa sababu ule mtoto namfahamu tangu akiwa mdogo. Ilikuwa sio akili yake. Aliyokuja nayo sio akili yake. Kwa sababu alikuja na kaptula na shati na eboebo kutoka Dar es Salaam. Sasa ndo nikampa nguo pale nyumbani. Zile nguo amevaa suruali mbili tu na mashati mawili, zingine ameacha pale. Alikuwa tumie bangi.
Na
Na pombe ilikuwa sio mwanachama wa pombe kabisa. Sema sigara tu.
hiyo kaptula alokuja nayo mlivyomwambia wewe umetoka Dar hivi, kwa nini ukuvaa nguo nyingine, alisema?
Alisema hilo msiniulize.
Kwa jinsi alivyokuwa amevaa kaptula na t-shirt kutokea Dar es Salaam, mlipomuuliza alijibu nini?
Hakujibu kitu. Kwa sababu alikuwa sio mzungumzaji.
Alikuja kwa usafiri gani?
Nafikiri alikuja kwa basi au kwa nani, kwa sababu tulimuuliza swala la usafiri hakusema.